Mabadiliko ya tabia nchi, athari zake, namna ya kuhimili na kukabiliana ni masuala ambayo yanazungumzwa kwenye majukwaa mbalimbali ya mazingira, na hata kudhihirisha umuhimu wake katika ule mkutano wa COP 28, kauli mbiu yake ililenga kuzitaka zile nchi wanachama wa mkataba kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanatekeleza zile sera, mipango na mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kipindi cha wiki hii utafahamu zaidi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake.
Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya jumla kwenye uso wa dunia ambayo yanasababishwa na shughuli za binadamu, hasa hasa uzalishaji wa gesi joto ambazo zinarundikana angani na hatimaye kuathiri mazingira kwa sababu joto la dunia linaongezeka. Na inapotokea mabadiliko hayo ambayo ni mara nyingi lazima yawe ya muda mrefu kuanzia miaka 30, inakuwepo na mabadiliko ya mvua, mwenendo wa mvua, inakuwepo na mafuriko pamoja na athari nyingine katika sekta mbalimbali za kilimo, ufugaji, uvuvi pamoja na makazi. Tunapoona mafuriko yanavyoongezeka pamoja na vimbunga ambavyo vinatokea. Hizo ndio athari. Shughuli ambazo zinachangia mabadiliko ya tabia nchi ni shughuli hasa hasa za viwanda. Tunayochoona sasa hivi ni matokeo tu yale kile ambacho kilifanyika miaka 200 iliyopita kutokana na mapinduzi ya viwanda. Uzalishaji wa viwandani na hasa hasa matumizi ya nishati ya mafuta ndio yanachangia kwa sehemu kubwa uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano Tanzania, mchango wa Tanzania katika swala la mabadiliko ya tabia nchi, gesi joto ambazo zinazalishwa ni kidogo sana, ni karibu 0.22.
Mfano mojawapo wa athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kujaa maji kwa Ziwa Manyara. Kivutio kikuu cha hifadhi ya Manyara, Ziwa Manyara, kipindi hicho nakumbuka lilikuwa kule ni takribani mita 500, lakini hivi sasa kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi tunaona ziwa lilipofikia hapa, na maji haya yanavyojaa pia yanakuja na takataka tofauti ambazo sio nzuri kwa mazingira, katika ule mfumo wa mazingira. Na cha zaidi pia, kwa muda mfupi ambao tumefika hapa hakuna wanyama wote, kwa sababu malisho yao yalikuwepo hapa, lakini kutokana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi malisho yamepotea.
Katika hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, kivutio kimojawapo ni Ziwa Manyara, na hili ziwa linategemea maji yake kutoka kwenye escapement ya bonde la Ufa, na pale ambapo inatokea mvua nyingi, ni kweli maji huwa yanajaa sana kwenye ziwa, na mara nyingi huwa yanatokea mafuriko ambayo yanakuja kuikumba hifadhi yetu na kusababisha ziwa kujaa. Kwa mfano mwaka 2020 kulitokea mvua nyingi ambayo pia ilisababisha ziwa kujaa, lakini pia hata mwaka huu mwezi wa tatu kulikuwa na mvua nyingi ambayo ilisababisha ziwa kujaa. Sasa yanapotokea mafuriko kuna athari nyingi tunazipata kama hifadhi. Ya kwanza kunakuwa na uharibifu wa miundombinu. Uharibifu wa miundombinu kama vile barabara zinasombwa na maji, zinakuwa hazipitiki. Kwa hiyo kunakuwa na shida ya watalii kushindwa kupita kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Inabidi tuanze kazi ya dharura ya kuokoa hayo maeneo ambayo yameharibika ili angalau watalii waweze kupita. Lakini hayo maji pia huwa yanaenda kujaza ziwa. Ule mchanga unaenda kujaza ziwa. Mchanga unapoingia ziwani inasababisha kina cha ziwa kupungua. Kikishapungua kina cha ziwa, ina maana maji yanasambaa. Yakishasambaa yale maji inakuwa yanaenda kuziba barabara za utalii. Hapa sasa hivi tunapoongea, barabara zote za utalii ambazo ziko pembezoni mwa ziwa hazipitiki kabisa kwa sababu maji yameshaziba. Lakini pia yale maji yanaposambaa ya ziwa yanaziba malisho ya wanyama, kwa sababu kutoka ziwa ambalo lilikuwepo mara ya kwanza mpaka ambako limefika sasa hivi ni karibu nusu kilomita, sehemu ambayo yalikuwa ni malisho ya wanyama, lakini sasa hivi ni maji tupu. Kwa hiyo wanyama wanakosa sehemu ya malisho. Kwa hiyo watalii moja wanakosa maeneo ya kutembelea hifadhi kwa sababu barabara zimefunikwa na maji, lakini mbili, hawaoni wanyama kutokana na vichaka, lakini tatu, barabara zile Funikwa ambazo watalii wale wangeweza kupita kuona wanyama. Lakini pia vichaka vinasababisha uono hafifu. Hao wanyama wachache waliobaki kwenye hifadhi hawaonekani. Mtalii anaweza akawa barabarani umbali wa meta 10 mpaka 15 hawezi kumuona mnyama kwa sababu ya vichaka ambavyo vimesababishwa na athari za mafuriko ambayo ni matokeo ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi.
Mojawapo ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi katika ekolojia ya uhifadhi na katika eneo la Ziwa Manyara ni kuenea kwa vitu vinaitwa viumbe vamizi. Viumbe vamizi vimeenea sasa, matokeo yake baadhi ya wanyama wakatoka kutoka ziwani katika hifadhi wakaenda kwenye vijiji, na tayari kuna migogoro kati ya wanyama na uhifadhi, kwa sababu wanyama wengi sasa hivi wanapatikana vijijini, kwa sababu eneo ambao walikuwa wanatumia kwa ajili ya malisho limefunikwa na maji, sasa halipo. Na kule katika hifadhi hii maji yameziba hata njia ya wao wanyama kuweza kuhama kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ina maana ekolojia na mfumo wa ekolojia kwa ujumla wake umeathiriwa sana.
Mimea vamizi ina sifa ya kuwa mimea asili. Ni kama vile inasambaza sumu kwa mimea ya asili na inataka ibaki yenyewe peke yake.
Huu ni mmea vamizi ambao unatoka katika maeneo ya kijijini ambao unaitwa Argemone mexicana. Mmea huu hauliwi kabisa na wanyama. Ni mimea ambayo inaota kwenye maeneo mengi yaliyopo nje ya hifadhi. Yakiota huko ndani ya hifadhi, wanyama wengi hawapendelei kula ama hawali kabisa.
Ni David Magesa, mwikolojia wa hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara, akifafanua kuhusu mimea vamizi inayotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mvua hizo ziliweza kutawanya mbegu za mimea vamizi mbalimbali ambayo kama inavyoonekana katika maeneo haya, mbegu za mimea aina ya Argemone mexicana, Xantthum pungensis zimeenea katika maeneo haya. Athari kiikolojia kwa hii mimea vamizi inaweza ikabadilisha uoto wa maeneo haya, lakini vile vile inapelekea kupunguza malisho ya wanyama. Kwa kama itatawanyika kwa wingi ndani ya hifadhi, itapelekea kubadilisha kabisa uoto asili wa ndani ya hifadhi na kubadilisha ile maana ya hifadhi, maana hifadhi halisi, kwa sababu hifadhi inatakiwa kuwa na mimea ambayo ni asili. Kwa hivyo kutakapokuwa na mimea ambayo sio ya asili, itabadilisha uoto wa hifadhi na kupelekea kupoteza chakula kwa wanyama ambao wanapatikana ndani ya hifadhi ya Ziwa Manyara. Huu pia ni moja ya mmea vamizi ambao unaitwa datura. Ni yote ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo maji yalitoka nje ya hifadhi yakaingiza ndani ya hifadhi, na kumekuwa na mimea mbalimbali katika maeneo haya, mingine imetawanyika katika maeneo ya huko kote. Huu ni mmea aina ya Xantthum pungensis ambao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mvua zilizonyesha kwa mwaka 23-24 ni kati ya mimea ambayo imeonekana kwa sasa imekuwa ikidominate sana kwenye maeneo mengi ya hifadhi. Lakini katika mipango na mikakati ya hifadhi tuna mikakati ya kuiondoa mimea hii yote iliyopo ndani ya hifadhi ambayo sio mimea ya asili na kuacha hifadhi katika hali yake ya asili.
Mbali na hilo, pia maji ya mafuriko yanavyoingia hifadhini yanakuwa na magadi ambayo yanakausha baadhi ya mimea. Athari za mabadiliko ya tabia nchi. Huu ni mti mkubwa sana, huwezi kaamini kwamba umeanguka wenyewe. Unaona kuna maji yametuama hapa. Nimeambiwa kwamba maji yalikuwa yamejaa hapa kote. Athari zake ambazo tunaona hapa, kuna baadhi ya mimea pia imekauka kabisa, na mimea hii ni malisho kwa wanyama. Miti kama hii ni makazi kwa wanyama. Kwa moja kwa moja tunaona kwamba athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi katika hifadhi ya Manyara zinasababisha makazi ya wanyama kupotea. Pembezoni mwa hifadhi ya Ziwa Manyara kuna wananchi ambao makazi yao yameharibika kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tumeathirika kujaa kwa Ziwa Manyara. Kuna baadhi ya nyumba nyingine ziliangushwa na maji. Baada ya nyumba nyingine kuangushwa na maji, na pia ikawa wanyama walisogea zaidi, na wanyama pia ilikuwa ni athari kubwa sana kwetu sisi. Walikuwa wanakula mazao, na mpaka sasa hivi bado tunao wanyama wengine kama vile tumbili nini, wote wanatusumbua. Tumbili hata hakuogopi, anaingia mpaka ndani. Nyuma ilikuwa ziwa lilikuwa mbali sana. Baada ya ziwa kuwa mbali, na wanyama pia walikuwa wako mbali, kwa hivyo walikuwa hawafiki mara kwa mara kumtani.
Kama ile bahati mbaya tu, kama watakuwa wanapita kwa mwaka mara moja, lakini walikuwa hawana madhara kiasi hicho. Kuna watu wengine kule juu walikuwa na vyanzo vya maji ambavyo vyanzo vya maji vile ambavyo wengine walilima mpaka ndani ya ile mipaka ile ya maji. Kwa hivyo yale maji yanakwenda yanajaa ziwa Manyara, alafu na ziwa linazidi kuingiza tope kule ndani. Sasa matokeo yake lile ziwa tuna wasiwasi linaweza likawa kama sahani. Na linapokuwa kama sahani, matokeo yake ziwa litakuwa halipo tena.
Katika maeneo haya, eneo la ziwa kwa sasa limehamia kwenye mashamba ya watu kutokana na kwamba mvua kubwa zilivyonyesha, maji yalisogea kwenye makazi ya watu na kwenye mashamba. Kwa hiyo tunaona kwamba kiasi kikubwa cha mashamba kimepotea. Wale wakulima wamebaki hawana mashamba tena kwa sababu mashamba yao yamejaa maji. Tumeshachukua hatua hiyo kwenda kwenye vyanzo vya maji kutoa maelekezo na kuweza kuondoa nyumba ambazo zimejengwa kwenye vyanzo vya maji pamoja na miti ambayo imepandwa katika eneo hilo pamoja na mazao ambayo yameoteshwa pembezoni.
Kijiji changu kimeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, ni hasa mafuriko yaliingia kwa wingi sana, vitongoji vyote vikaenea kwa mwaka huu. Vitongoji vyote vilipata athari kubwa sana na wananchi, nyumba zingine zikaanguka, wengine wakakosa makazi mahali pa kukaa. Athari hiyo inasababishwa na hasa upande wa milimani kuna shida, kwa sababu huwa wafugaji wanapeleka ng'ombe kule, alafu zinapopasua ule mfereji unasababisha mmomonyoko wa ardhi. Baadaye mvua zikinyesha, maji sasa ndio yanapitia ile kwenye ule mkondo, maji yanakuja kwetu. Tumeshakaa kwenye mikutano mbalimbali, tumeshajadiliana na wananchi, tumekubaliana. Sasa hivi tunaendelea kufanya kulima mifereji kwa ajili ya baadaye tusije tukaathirika. Kwenye mkutano tulishakubaliana kwamba tuhakikishe mifugo hawaingii tena kwenye, tunapofanya usafi mifugo isiingie tena kwenye hiyo mifereji. Na tumewekeana taratibu kwamba yoyote atakayekutwa na mifugo basi apigwe faini, alafu ili tufungue akaunti benki ili tuingize zile pesa, kunapotokea matatizo zile pesa zifanye kazi kwa ajili ya maafa ya mafuriko. Huu ndio mfereji ambao wananchi wanajitolea kwa nguvu zao. Huu mfereji unatokea kata ya Majengo, unapitia kwenye lami alafu unashuka unaenda ziwani. Kwa hiyo tumechimba ili maji yanapokuja yasiende kwenye makazi ya watu, yapite yaende kule ziwani. Na hata kwenye ile kamati yetu tuliochagua ambayo inasimamia mfereji, tumeweka watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna meneja wa benki, kuna muhifadhi ujirani mwema yupo kwenye ile kamati, kuna wawekezaji wa makempu pia wako kwenye ile kamati yetu tunayochimba hapa. Kwa hiyo sio kwamba tunafanya wenyewe, tunashirikisha. Na hiyo ilipitia kwenye mkutano, ndio maana tukawaalika hawa tukawa nao kwenye mkutano.
Naye mkuu wa idara ya mahusiano ya jamii wa Hifadhi ya Taifa ya Ziwa Manyara anafafanua zaidi kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo yanayozunguka hifadhi hiyo.
Mahusiano ya jamii inafanya kazi katika jamii ambazo zinazunguka Ziwa Manyara, na kwa hifadhi yetu ya Ziwa Manyara tuna vijiji 52 ambazo idara hii inafanya kazi nazo. Na katika kufanya kazi tunatoa elimu ya uhifadhi kwa maana ya mazingira kwa ujumla, lakini pia tunasaidia jitihada za wananchi katika miradi ya maendeleo, lakini kusaidia miundombinu. Na hapa tulipo ni eneo katika kijiji cha Migungani, ni kijiji ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ikiathiri sana Ziwa Manyara kwa maana ya kwamba kuna kilimo kikubwa kinachofanyika katika escarpment au nyanda za juu Karatu, ambapo mvua inaponyesha basi mito inajaa na inatiririka na mwisho wake ni huko ziwani. Sasa nikisema mwisho wake inapotiririka na kwamba inaleta udongo, inaleta mchanga na inaleta magogo. Kwa hiyo inapokuja yote yanakuja yanaseto ndani ya ziwa. Na ndio maana maji yanasambaa hadi kuathiri shughuli zingine za jamii kama vile makazi, maeneo ya kilimo, lakini pia maeneo ya uwekezaji kama mlivyoona katika baadhi ya camps ambazo tumetembelea yako ndani ya maji kabisa. Kwa maana hiyo maji yanapoongezeka pia Inatuathiri kama hifadhi kwa sababu wanyama haya ni maeneo ya mitawanyiko ya wanyama, na ziwa linapokuwa sasa limefurika, wanyama kama pundamilia mnavyoona hapa, nyumbu, lakini twiga wanashindwa kurudi hifadhini kwa sababu maji tayari yanakuwa yameshajaa na kufunga njia zao. Kwa hiyo kinachotokea baada ya wanyama sasa kubaki katika maeneo ya watu, kuna kuwepo na migongano ya wanyama pamoja na binadamu, kwa maana ya kwamba kuna mashamba, kuna mashamba ya mipunga, kuna mashamba ya mahindi. Sasa wale wanyama wanapokosa chakula, basi wanakwenda kuvamia na kujipatia chakula katika maeneo hayo. Lakini sasa idara sisi tunafanya nini katika kujaribu kutatua hilo tatizo? Ni kukaa na wananchi na kuwaeleza umuhimu wa uhifadhi, lakini hasa wanyamapori ambao wanapokuwa katika maeneo haya au wanapokuwa ndani ya hifadhi, wageni wengi wanakuja, wanapita, wanawapiga picha, na hivyo serikali yetu inajipatia mapato kutokana na wanyama hawa.
Ninachopenda tu kuiasa jamii ni kwamba kwa sababu huu mchanga unaokuja katika hifadhi unaoletwa na maji unasababishwa na shughuli nyingi za binadamu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo wito wangu ni sisi wananchi kufanya shughuli ambazo ni za kiuhifadhi zaidi ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu ili haya madhara yasiweze kutokea kwa siku zijazo.
Kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, tayari serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kama anavyoeleza Dr. Kanizio Manyika kutoka ofisi ya Makamu wa Rais.
Kama nchi tunafanya mambo mengi sana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunakuandaa sera, mikakati pamoja na kanuni ambazo zinatuwezesha na kuwawezesha wananchi sasa kujiingiza katika shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano kwa ngazi ya sera tunayo sera ya kimataifa, ya kitaifa ya Tanzania na nchi zingine. Tumeandaa mpango unaitwa mpango wa kupunguza gesi joto, unaitwa National Determined Contribution. Kila nchi imeainisha na sisi tumeainisha ni shughuli gani na viwango gani tunaweza kupunguza. Tumeainisha kwamba tunaweza kupunguza kati ya asilimia 30 mpaka 35 ya gesi joto ambazo tunazalisha nchini. Lakini vile vile tuna mikakati ya kitaifa ambayo tumeandika, tunao mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi tuliandaa mwaka 2021, una miaka 5 na wenyewe tunaendelea kutekeleza, na tunaandaa vile vile mpango wa taifa wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu bila kuhimili wananchi wengi wanaweza wakapoteza mali zao. Kwa hiyo mpango huu wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi sasa unaainisha ni shughuli gani ambazo zinatakiwa kufanyika katika sekta mbalimbali, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya viwanda, katika sekta ya mifugo na uvuvi. Maeneo yote haya yote lazima kuwepo na mikakati ya kuhimili. Jinsi gani ya kuwezesha kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, hasa hasa kwa kuzingatia jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa na mkutano hapa ambao umeleta washiriki kutoka nchi mbalimbali karibu nchi 120 kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuzungumzia swala la namna ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, namna ya kukusanya fedha ambazo zinawezesha kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, hasa kuwasaidia akina mama. Na hapa nchini nadhani wote mnajua Tanzania jinsi ambavyo inapigia upatu program ya clean cooking, nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais amekuwa champion katika hili na hapa limezungumzwa na jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana na wenzetu wa jumuiya ya kimataifa pamoja na vyanzo mbalimbali vya fedha. Mabadiliko ya tabia nchi inawaathiri sana, hasa akina mama na watoto na wazee, kwa sababu wanaume na watu wengine wana nguvu, wanapotokea changamoto kama ya ukame wataondoka katika eneo hilo, wanawaacha akina mama.
Wakina mama ndio wanatafuta kuni, wakina mama ndio wanatafuta maji, wakina mama ndio wanalisha mifugo hasa hasa tu katika maeneo haya wafugaji wa Kimasai wa Umasaini. Kwa hiyo wakina mama ndio wanahangaika na madhara na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ndio maana huu mkutano tumeuleta katika maeneo haya ili sasa kuonyesha jinsi namna gani tunaweza kusaidia akina mama katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwapa fursa ili waweze kujiongezea kipato, lakini kuwawezesha katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuweka mbinu bora za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hawa ni wanyama ambao wako katika makazi ya watu, wameondoka kwenye makazi yao ya asili kwa sababu wamekosa malisho, lakini wengine wameshindwa kurudi kwenye makazi yao ya asili kwa sababu ziwa limejaa. Hii yote ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama wananchi tusipochukua hatua kuacha zile shughuli ambazo zinachangia athari za mabadiliko ya tabia nchi, tutakosa zile fedha ambazo wageni wanatuletea. Wageni wanakuja kwenye hifadhi, wanashindwa kuwaona wanyama, wanyama wamepungua. Hizi fedha jamani ndo zinatujengea shule, hizi fedha ndo zinatujengea hospitali. Tuache kukata miti ovyo, tuache kufanya kilimo ambacho sio rafiki kwa mazingira, tuache kutumia nishati isiyo salama ambayo inaharibu mazingira na tuhamie kwenye nishati safi ya kupikia ili tupunguze hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze. Shangazi, tuyatunze. Mjomba, tuyatunze mazingira. Dunia moja pekee, hatuna pa kwenda. Mazingira yetu yawe endelevu. Mazingira yangu nayatunza daima. Tanzania yangu naipenda sana. Tanzania ni yenyewe tu.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais,